Ndugu zanguni Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulikuwa tumejenga msikiti wetu mgeni bado mpya mpya pale Nyamikoma, tutaonyesha kwenye klipu zake. Ilikuwa tumealika watu vijiji vya jirani ili kesho Ijumaa tarehe 19 twende tukasali pale. Tumealika kijiji cha Ng'ombe, Mwagala, wote tusalie pale Nyamikoma. Tumepatana mimi, Amiri Toro, Nasibu na Sheikh Ismaili Kibande, tukasalie pale Ijumaa ya kesho. Lakini habari zilizofikia sasa hivi wametumia klipu za picha, ule msikiti ulikuwa hujakaziwa juu tofali kama 200, tulipata 200 zingine ikawa zimepungua 200, tukazie ziunganishe na bati. Lakini umekuja upepo wa mvua jioni hii ukazunguka ukaingia ndani ukabeba msikiti wote, msikiti wote umeanguka kama hizo picha mnavyoona. Kwa hiyo hali ndio hiyo, Waislamu tushirikiane, tuunyanyue tena msikiti. Labda Allah anataka ujengwe vizuri zaidi na imara zaidi, ili watu ambao mlikuwa mjapata athari katika nafsi zenu muone, mpate kuathirika, muone mambo ya Kiislamu yanakwenda hivi. Tunakwama kwama, tunapoombeni, tumeni michango yenu, mna sita sita, oneni mpaka inafikia hali kama hii. Tungekuwa na uwezo tungemalizia mapema, lakini tulikwama kwa sababu ya kuombaomba misaada. Hatuna fungu la kule, lakini tukitaka kwenye mambo mengine watu wanatoa haraka sana. Watu wanatoa milioni 100, bilioni 10, bilioni ngapi. Kwa Allah tumekwama kwama, basi ndio athari zenyewe kama hizi. Allah anatupima tuone tutaweza kuunyanyua tena au tutakata tamaa, lakini mimi na imani hatutashindwa inshallah. Waislamu mnazoona klipu hii iwatieni uchungu. Tulikuwa tumealika watu wote kesho tukasalie pale vijiji vyote, lakini ndio hivyo, Mungu akukadiria. Bila shaka kuna kheri yake, labda ingetuangukia na sisi tukiwemo, bila shaka ni kheri. Basi tujitahidini tuunyanyue tena. Salamu. Basi tujitahidini tuunyanyue tena. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.